Zikae hapa. Zote zinasikika eh? Ah, nisitenganishe. Wawe pamoja wote ni ndugu hawa, si ndio? Okay, sawa. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa unapata tiba zote. Unaona bwana, tiba za kiasili kama kawaida, na sisi wasanii tumeona tuje hapa ili tuweze kuomba dua kwa pamoja ili Mungu atusamehe madhambi yetu. Si ndio maana yake? Unajua unapomwomba Mwenyezi Mungu sometime la duniani unapata kama kawaida, usipokuwa ukikaa kama zindiko ni problemu ndani ya nyumba, si ndio bwana? Lazima ukiamka asubuhi unamuomba inshallah Mwenyezi Mungu. Unaona bwana? Mchana ukishakula unaomba Mungu, na usiku kitakulala na unaomba Mwenyezi Mungu. Na ndivyo ilivyo kwa binadamu, hususani hasa sisi watoto wa Kiislamu, lazima tumuombe Mungu muda wote.
Ila kwa kweli bwana Bambo, mambo vipi ndugu yangu? Mbona umekaa hapo kipara kama meza kamari kwa raha zako? Umeamua kunyoa kipara ng'ondo, si ndio?
Bwana nipo. Nipo Kingwendu, kwani kuna shida?
Shido hakuna shido.
Hakuna shida eh?
Ndio maana yake.
Bwana wetu bwana, nashukuru sana ustazi nani wa nani Maiku. Kwa kweli bwana analeta chakula cha kiroho.
Ndio.
Anaweza kukutibu kiroho mambo yakaendi sawa.
Ndio maana yake.
Hata kama sura ilikuwa kama ngozi ya goti, lakini anaweza kukuombea vizuri ukatabasamu. Umeona bwana? Sheikh Osman Maiku huko vizuri sana, napendi kweli, ndio maana hata nani zako wanapenda sana kuangalia vipindi vyako kwa sababu kwanza mtu anapata afya ya akili.
Ndio.
Sura inatabasamu vizuri, inakuwa safi, sio mtu sura imejikunja kama zindiku. Hii ni kushido,
Ni kweli kabisa.
au sio?
Kwanza unajisikiaje bwana Bambo usiku wa leo kuwa hapa kwa ustazi kwa raha zetu? Unajisikiaje raha duniani ama unasikia what is this?
Najisikia vizuri kwa sababu unapokutana wenzio ambao wanaendi vizuri kama wewe, unaongeza baraka zaidi.
Ndio. Ndio maana yake.
Yani leo unaipiga polisho.
Ndio maana yake.
Inatakasiko inakwenda vizuri. Na sisi kama hivi tuna safaro, basi tunapata baraka moja kwa moja kutoka kwa shehe.
Ni kweli.
Au uongo Kingwendu?
Ni kweli kabisa, kwa sababu sisi sote tupo hapa kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu wetu atujalie tuweke usalama salimina, azidishie baraka wa afya, si ndio maana yake?
Ndio. Ndio. Na ni kweli watu wanasema kwamba heshima ya mwanya kutema mate kwa urahisi.
Ehe. Ni kweli eh.
Lakini mwingine anaweza kuwa na mwanya akashindwa kuutumia.
Ndio maana yake.
Yaani wewe ukiwa na mwanya ukifanya saa kama chupingo Kama chupingo.
Yanaruka, yanaruka kama nyoka. Kama nyoka katema mate. Wanauliza nani katema mate? Wakazi wa pale majirani waanza kuuliza mvua za masika, mvua za masika zimeanza.
Mvua zimeanza.
Kumbe mwana mkubwa katema mate.
Mwenye mwanya kafanya saa.
Basi ni kweli kabisa, kwa sababu hata haja kubwa ni starehe. Unapokwenda chooni lazima utabasamu na huku unawaza maisha kwa raha zako.
Ndio.
Vibaya kutema mate chooni, utapata mafindofindo ama toses.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona bwana, haja kama ni ngumu unavumilia tu kwa raha zako.
Ndio.
Ehe, na maana ukimwomba Mwenyezi Mungu basi unapata raha duniani kama kawaida. Huku unawaza maisha, mwanangu atasoma vipi, watoto wangu kisha utakula nini, huku unapiga mabomu kama kawaida.
Ni kweli.
Ndio maana haja kubwa ni starehe.
Sani. Na bila kukumbuka polesheni.
Ndio maana yake.
Unatuliza moyo tu.
Ndio maana yake. Basi no problemu, tuko kwa ustazi hapa kwa raha zetu, na kila Ijumaa sisi tupo hapa kama kawaida, kama tulivyosema kwamba ukiwa na matatizo kama unagonjwa kisukari, kidogo unaona una degedege, ugonjwa wenye ufuzi kidogo problemu, basi unakuja kwa ustazi unaombewa dua hapa, mambo yote yanakaa sawa kabisa, hakuna kinachoharibika, kama wazungu walivyosema tu nothing impossible.
Ndio. Ndio. Unyafuzo. Mawazo pia ya kisaikolojia. Usije ukachukua action ya kumtandika mtu kwenye mpododo bila sababu ya msingi.
Bila sababu unaweza kupata matatizo.
Unaweza kupata shida.
Kwa hiyo tunawaalika ndugu zetu wote msiokuja hapa basi mje hapa, karibuni sana kwa kila siku ya Ijumaa ili tuweze kuomba dua, na kama una problem au matatizo yoyote basi Mwenyezi Mungu atakunyooshea maisha vizuri tu zaidi.
Ndio.
Unaona?
Inaweza kana kuwa unakula matunda lakini bado unakuwa na ugoko. Wanasema heshima kuvaa pensi lazima uangalie mazingira ya mguu wako.
Ndo maana yake.
Sio unavaa pensi bahati mbaya una mguu mwembamba unavinywa utafikiri bakteria.
Unaona sasa, unaweza ukatisha watoto akaanza kulialia bila sababu.
Ni shida hiyo.
Unaona bwana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba sisi tupo hapa sanii, tumekuja kwa Ustazi Michael kwa raha zetu ili kuweza kuomba dua na kuangalia kama unaumwa lolote lile, malaria kama ni nini, lakini hapa unaweza ukaomba dua ukaombewa dua fresh kabisa na mambo.
Ndio. Ukapata tiba asilia na ukapata chakula cha kiroho kabisa vile.
Ni kweli kabisa.
Tiba ya kutoka moyoni.
Heno heno, ila kwa kweli njoni mpate maombi, mpate dua, heno heno kwa raha zenu.
Hello.
Au sasa bwana, kama una matatizo unaumwa kisukari, hapa no problem, kisukari kinashuka. Kama kilikuwa 20 inakuja mpaka 4, mpaka unakuwa huna kabisa.
Ndio.
Unaona bwana? Sio unatumia tumia tu vidonge muda wote, unaweza ukaparalyze bila sababu za msingi, lakini unakuja kwa ustazi hapa unasomewa vizuri kabisa, unakutana na mastazi wengine, unakutana na waumini mbalimbali.
Ndio.
Unapata dua, unapigwa dua takatifu kwelikweli, raha duniani, heno heno kwa raha zako, kitokapo mwepesi, yani kama vile uumwi, roho yako inatakatika. Karibu sana, karibu sana upate raha duniani, heno heno. Au sio mwana Mtanga? Mtanga, what is this my friend?
Ah, this is okay.
Welcome hapa na upate raha duniani. Uwasalimie wenzetu waliokuwa nje hawatuoni kwa live, si ndio maana yake? Waelekeze kwamba kwa ustazi kuna nini.
Nashukuru kwa kunikaribisha.
Ndio maana yake.
Kwanza leo nimefarijika kumuona mtoto anaongea lugha
Ya Kiziwi.
ya Kiziwi.
Eh.
Unajua hii ni dalili ya kuwa trafiki baadaye. Sababu trafiki wanakuwa wanaongea kwa mikono hivi na huyu anakuelekea huko, unaweza mkamkuta barabarani na nguo nyeupe.
Mm. Eh.
Kwa hiyo hapa kwa Sheikh Osman hata vipaji vinatokea hapa. Sababu umri kama ule pale Bwana Kingwendu anaongea lugha ambayo wewe unazeeka hujawahi kuiongea.
Ni kweli. Ndio. Acha bwana we.
Si unakaona hapo kana yoyoma hapo.
Kanaonekana kako vizuri.
Utadhani anaongoza kwaya, kumbe ndio mambo yanaenda hivi.
Eh.
Babake kwa
Kakake ni kiziwi? Ah, huyu hapo.
babake mzazi.
Ah, okay. Aha, okay. Safi sana.
Kwa hiyo tunashukuru sana kukutana eneo kama hili, na Sheikh aliongea kuhusu amani.
Mm.
Yaani pasingekuwa na amani hapa tusingekaa.
Mm.
Sasa hivi tungekuwa tunakimbia afu unachokikimbiza ukioni. Yaani wewe unawania karoho kako kasianguke tu.
Mm.
Kwa hiyo pamoja na kadua na kila kitu, lakini Sheikh pia anahimiza kwamba jamani wa Tanzania, asili yetu sisi ni amani. Na bila amani hakuna kitakachofanyika.
Mm.
Kwa ufupi tu, kuna kila mtu aliona alikuwepo Dar es Salaam.
Ni kweli, kweli kabisa.
Mimi nilikuwa niko Tabata nikajikuta niko Mlandizi Viwege kule, sijui nimefika fikaje.
Mm. Umeona kazi hiyo?
Kwa hiyo amani ni kitu muhimu, lakini vile vile unakuja kupata kadua, usikae nyumbani ukateseka na maradhi.
Mm.
Ziko sehemu ambazo unaweza ukaponywa, afya yako ikarudi, ikatekemaa, ikawa kama zamani.
Mm. So nakaa ma stress tu.
Kama una pua mbaya kama Mtanga, njoo uombewe dua, itanyooka, itakuwa kama ya Mwarabu.
Mm.
Kwa hiyo tusijifiche na maradhi, tujisogeze hapa, sijui kisukari, kingine nini?
Mm.
Unyafuzi.
Malaria, koshakoo.
Kama kitambi cha Kingwendu ukitaka kikae vizuri, kinakaa vizuri, unapigwa dua kinakaa sawa.
Kwani kimekaje?
Angalia shati linalia hivi.
Mtanga. Sasa sasa si dogo hili kitambi kimekuwa kikubwa.
Shati linalia hivi.
Hamna. Ng'ombe anapasua.
Kwa hiyo tunawakaribisha kila Ijumaa, Kabusati kapo, Mtanga nipo, Bambo atakuwepo, vile vile Shafii atakuwepo kwa ajili ya kuongea sauti za aina mbalimbali.
Eh.
Tunakuja tunapata burudani, yani unakaa karo kako kana tabasamu. Karo kako kana tabasamu. Umeona ukicheka, Sheikh kasema kwamba kuna misuli mingapi inafunguka yote inafanya kazi kwa pamoja.
Mm. Inafunguka. Ehe.
Na usipocheka, mtu anayecheka cheka kila wakati sura yake tofauti na mtu asiyecheka.
Ni kweli.
Mtu asiyecheka ukikutana naye kichochoroni unaweza kukimbia.
Mm.
Na sura imebadilika, imekuwa icheki, yani iko hivi tu ngii.
Eh.
Ina mapozi kama pozi la Bambo, hebu wekee sura kwa mtu acheki.
Na
Unaona?
umeona kazi hiyo?
Huyo mtu hapendi kucheka na kwa sura kama mtu anayependa kucheka anafanyaje?
Hatari. Anatabasamu.
Kwa hiyo tunawakaribisha kwa Sheikh Michael. Kila Ijumaa Kabusati kapo, na sisi tunakuelekea huko, tutapata ubalozi wa Busati, Bambo Mtanga na Kingwendu.
Mm. Mm.
Mungu ajalie hata mikoani tukizunguka huko mnapokwenda, mwende mkawaambie watu bwana kuna Busati la Sheikh Michael kwa ajili ya kuombeana kheri kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote Watanzania wote, hata wa nchi mbalimbali, kama unatusikia unatuona kwenye mitandao, karibu, tuko Buguruni Rozana hapa. Yaani wewe ukifika hapa ushapona. Ukifika hapa ushapona, unapigwa kitabu, unapigwa kadua, unapigwa kadua, unatoka hapo mwepesi, unaruka ruka, unaondoka zako bwana.
Ndo maana yake.
Yaani ujiko ujiko. Au sio?
La dunia ni safi kabisa.
Sasa.
Okay.